Hao ni ndugu wa marehemu, mtazamaji, wanaendelea kuingia hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja wakiongozwa kwa msaada wa karibu kabisa na maaskari wa jeshi. Ndugu wa marehemu baadhi wameanza kuingia. Wakati huo zoezi la kuendelea kuisubiri miili ya watu linaendelea hapa, na hapa nakutana na Bwana Mwemba, miongoni mwa watu mashuhuri kabisa, naye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa heshima zao za mwisho kwa watu 13 ambao wamepoteza maisha kwenye ajali ya kuporomoka kwa ghorofa pale Kariakoo. Bwana Mwijaku, pole yetu sote.
Nawe pole ndugu yangu.
Tumepoa. Mwijaku, taarifa hizi umezifuatilia pale mwanzo, nadhani kama mwanahabari pia umepata fursa ya kuja kutoa heshima zako za mwisho. Nini hasa kinakusukuma leo kuja kukaa hapa kutoa heshima zako za mwisho?
Kwa imani yangu tunasema umauti au msiba ni mawaidha. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mawaidha ambayo yananifikirisha mimi nimebaki, una ubora gani wewe kwa Mungu mpaka amekuacha? Magorofa yako mengi, kwa nini likaanguka gorofa lile? Ndugu wa marehemu, marafiki wa marehemu, ni muda wa kufikiria kuwa iko siku, saa na muda ambao hatuujui tutaondoka duniani. Umeacha nini? Watu watakuzungumzia kwa nini? Tazama hawa, huu ni mfano hai. Kwa imani yangu hawa walikuwa wanatafuta riziki, walikuwa katika jihadi ya kutafuta riziki, kuwalisha familia zao, kuwalisha watu wanaowazunguka, kuishi na watu ambao kwao pengine wananufaika na jasho lao wanaolipata. Kwa hiyo kwangu mimi ni mawaidha makubwa. Haijalishi una jina, haijalishi una umaarufu, haijalishi una kipato kikubwa, haijalishi una fedha, lazima ujue utakapoondoka duniani utazungumzwa kwa kitu gani.
Sasa Mwijaku, pia umelifuatilia zoezi la uokoaji bila shaka umeona nguvu ya jeshi la polisi na watu mbalimbali walikuwa wakijitolea. Hili kwako wewe unalizungumza namna gani?
Mimi nikwambie tu kwanza nawapongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini naipongeza vyombo husika vya jeshi, vyombo husika vya uokoaji, hospitali ya Muhimbili, madaktari, lakini na wale watu ambao kwa namna moja au nyingine walikuwepo Kariakoo wakitoa msaada, wakisaidia watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kusaidia hata kuinua bidhaa au kuinua kitu cha mtu kiweka pembeni. Ni washukuru kwa mara ya kwanza Watanzania tumeonyesha upendo, tumeonyesha umoja wetu, na hii ni ishara tosha kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutuunganisha sisi Watanzania, tumekuwa kitu kimoja. Leo hii unamwona kila mtu ameguswa, pengine wengine hawahusiani kabisa biashara zao na Kariakoo, lakini kwa namna tukio lilivyotokea limemgusa. Kwa hiyo tunaonyesha kabisa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa imani zetu wameweza kutuunganisha kwa kitu kimoja, na ninamuomba Mungu hii hali tuliokuwa nayo hapa kipindi hiki basi tuende nayo hata baada ya msiba huu, tushikane, tujuane kwenye shida na raha. Hilo ndilo kubwa ambalo mimi naliona, lakini kubwa zaidi ni pongeze serikali ya awamu ya sita. Toka siku ya kwanza tukio limetokea, tunaona baadhi ya viongozi wakubwa wakiwa eneo la tukio wakahamasisha watu kusaidia, lakini baadhi ya majeshi pia akajitokeza. Kwa hiyo niseme tu serikali imeonyesha uthubutu wa hali ya juu, lakini kubwa zaidi umemsikia Rais jana amesema atagharamia matibabu ya wote ambao wapo hospitalini wamelazwa, lakini atagharamia na gharama za mazishi ya wapendwa wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Ni faraja kwa wafiwa, ni faraja kwa sisi.
Asante.
Mimi nikiwa kama mwakilishi na balozi wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo ambao tunafanya biashara moja kwa moja na wafanyabiashara ambao wamepata changamoto ndani ya lile jengo.
Niwaombe walioko juu ya jukwaa letu tafadhali wafike jukwaa kuu. Waliotuandalia jukwaa kuu tafadhali naomba waje jukwaa kuu kwa ajili ya taratibu nyingine.
Sisi Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo tuna customer wetu au wateja wetu zaidi ya 5, na sisi baada ya kuliona hili tukasema hapana, iko haja ya kutoa fikra hasa kwa wale ambao wameagiza mizigo yao kwetu.
Walioandaa eneo hili kwa maana ya mapambo na utaratibu mwingine, naomba wafike jukwaa kuu. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, bado tunaendelea kusubiri miili ya wapendwa wetu ambayo wakati wowote itawasili katika viwanja hivi ili kutupa nafasi ya kutoa heshima za mwisho kabla ya kwenda kuhifadhi miili hiyo katika nyumba zao za milele.
Itakapofika hapa sisi tutawapa bure na tutawapa muda wa miezi 6 kuweza kuangalia watapataje nafasi ya kuweza kulipia mizigo yao polepole. Lakini nitumie nafasi hii kupitia ZamaradiTV niombe serikali, kwa wafanyabiashara, kuna wengine wamechukua mikopo, kuna wengine wamechukua biashara kwa malikauli, kuna wengine wamechukua biashara kwa kuaminiwa tu.
DJ, naomba tuendelee na nyimbo za maombolezo wakati tukisubiri miili ya viongozi wetu, wapendwa wetu
Mtu anamwamini, anachukua mzigo, anakaa nao pale ndani, anakaa anafanya. Mwingine amechukua mkopo, ameagiza biashara yake kutoka nchi moja kuleta pale, anafanya biashara.
tuliwapenda sana, lakini imependeza Mwenyezi Mungu amewaita ili waende wakatumikie huko.
Serikali ingewatazama hasa kwenye yale mabenki ambao wamekopa, basi kama itawapendeza waombwe Wawape hata kipindi cha mwaka mmoja au miezi 6 kuweza kujikusanya, kwa sababu kuna mwingine ana biashara lakini kapoteza mtoto, hawezi concentrate kwenye biashara kipindi hiki, kwa anahitaji muda kuweza kujenga. Lakini tumeona mali zilivyoharibika, bidhaa zilivyoharibika. Kwa hiyo serikali pia ingetoa jicho la tatu kuomba mabenki au kuwaandikia mabenki kwa baadhi ya watu au maduka yaliyopata changamoto, basi kama wana marejesho basi wasitopishwe marejesho yao, kwanza wajikusanye takriban hata ndani ya mwaka mmoja waweze kujikusanya, vitu vingine vifuate.
Tunakushukuru sana Bwana Mwijaku.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, bado tuko hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, tunakupatia kile ambacho kinaendelea hapa moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika kutoa heshima za mwisho za miili 13 ya wenzetu ambao wamepoteza maisha.